Hii ni sehemu ya tano ya msimu wa tano wa mpango maalumu. Kama unakumbuka vizuri, sehemu iliyopita ilikuwa ni sehemu ya nne pale ambapo tulikuwa tumeishia. Matayo Mulumbi alikuwa amechomolewa gerezani kwa siri sana. Lengo la rais kumtoa Matayo ili tu amsaidie kupata siri ya watu waliokuwa wanapanga mipango ya kumuua, ajue ni akina nani. Karibu sana katika sehemu hii ya tano tuweze kujua kitu gani ambacho kilikuwa kimeendelea. Na sasa ilikuwa ni siku ya pili, Genevieve alikuwa amerejea pale nyumbani ambapo alimwacha Matayo jana usiku. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Majira ya saa 4 za asubuhi, Dr. Genevieve aliwasili katika nyumba salama ambako alikuwepo Matayo Mulumbi. Alimkuta Matayo alikuwa katika sehemu ya nyuma ya nyumba kulikokuwa na sehemu nzuri ya kupumzikia. Habari yako Matayo, vipi, unaendeleaje? Naendelea vizuri tu, karibu sana Dr. Genevieve. Nashukuru sana. Habari za hapa? Hapa ni kwema kabisa Genevieve, umependeza sana leo eh? Alizungumza vile Matayo. Genevieve alitabasamu na kisha kuzungumza. Nashukuru sana. Alivuta kiti na kisha aliketi Genevieve. Sasa nilifanikiwa kupita dukani, nimechagua nguo mbili tatu na amini zitakufaa hizi. Asante sana Genevieve, nashukuru sana kwa kunijali. Dr. Genevieve aliweka mezani lundo la magazeti ambayo alikuwa nayo. Na hii ni magazeti ya leo. Unapokuwa unapumzika utayapitia pitia mara moja moja. Lakini mimi sio mpenzi kabisa wa kusoma magazeti Genevieve. Yamejaa tu mambo ya siasa, lakini nitalazimika kuanza kujifunza kusoma magazeti kwa sababu sina kitu cha kufanya hapa. Lakini pia utakapokuja wakati mwingine hapa naomba niletee kitabu chochote ambacho ametunga mwandishi mmoja anaitwa Patrick CK. Oh, kumbe wewe ni mpenzi sana kusoma vitabu pia eh? Ya kabisa yani. Na Patrick CK ni rafiki yangu sana na ndiye aliyenifanya nipende kusoma vitabu pia. Natamani sana kujua mahali alipo na maendeleo yake kwa sasa. Lakini naheshimu sana maelekezo yako ya kutowasiliana na mtu yoyote kwa sasa hivi. Yule ndugu yangu alinisaidia sana wakati fulani hivi. Alizungumza pale Matayo na kwa alikuwa anachukua magazeti yale na kisha kuanza kupitia vichwa vya habari. Utafanya naye mawasiliano tu Matayo, lakini sio kwa sasa hivi eh? Kwa sasa endelea tu kupumzika kwanza. Nitakapokuja tena nitakuletea kitabu ambacho utakuwa unahitaji, sawa? Lakini vile vile naomba niletee kitabu chochote cha mtunzi mahiri anaitwa Hans Marcelini ama hata Edgar Mbogo hivi. Hawa ni watunzi ambao wananivutia sana kwenye kazi zao. Sawa basi nitafanya hivyo Matayo. Alizungumza vile tu Genevieve, na ghafla sura ya Matayo ilibadilika mara baada ya kusoma kichwa cha habari katika moja kati ya gazeti ambalo hili alikuwa ameshika mikononi mwake. 15 mbaroni kwa kusambaza picha za utupu. Ndivyo kichwa cha habari kilivyokuwa kimesomeka vile. Kuna picha ya Vivi Kapo, mtoto wa rais, naye ni miongoni mwa waliopandishwa kizimbani kwa kusambaza picha za utupu au? Matayo aliuliza pale swali. Ah, kumbe hauna taarifa na kitu ambacho kilitokea Matayo. Ni kitu gani kwani kilitokea Genevieve? Kwa sababu mimi nilikuwa gerezani ambako hakuna mitandao na sisi hatufahamu kabisa kile ambacho kinaendelea huku. Ana wiki chache tu zimepita Matayo, zilivuja picha za utupu za Vivi na jeshi la polisi likatoa onyo kali kwa mtu yeyote atakayethubutu kusambaza hizo picha. Kwa kushirikiana na mamlaka ya mawasiliano walifanikiwa kuwakamata baadhi ya watu waliosambaza hizo picha, na hii wanayosoma hapa ndio habari yao, wamepandishwa kizimbani. Hebu ngoja kwanza Genevieve, alizungumza pale Matayo, alafu akaliweka gazeti mezani. Unasema kwamba hizo picha zilikuwa ni za Vivica? Ndio. Vivica huyo mtoto wa rais ama ni Vivica mwingine? Ndio huyo Matayo, mbona kama nashangaa? Nashangaa kwa sababu Vivica ni rafiki yangu mkubwa sana. Namjua vizuri sana Vivica, hawezi akapiga picha za namna kama hiyo kwa vile ambavyo namjua. Unaweza kunionyesha hizo picha naweza kuziona pia Genevieve? Hapana, sina hizo picha katika simu yangu, labda nimwombe tu mtu aweze kunitumia. Basi naomba ufanye hivyo tafadhali. Genevieve alimpigia simu mtu na kisha kumtaka mtumie zile picha ambazo zilikuwa zimevuja za Vivica. Sikujua kabisa Matayo kama utakuwa unafahamiana na Vivica.
Genevieve alizungumza pale tu wakati akiwa anasubiria kutumia hizo picha. Na kuna wakati niliwahi kuwa na mahusiano naye pia Vivika. Mahusiano ya kimapenzi ama mahusiano naye vipi? Ndio, Genevieve alishawahi kuwa mpenzi wangu Vivika. Mmeshawahi kuwa wapenzi kabisa Matayo? Dr. Genevieve alikuwa anashangaa kweli kweli habari hizi ambayo Matayo alikuwa anampatia. Ndio Genevieve, mbona unashangaa sasa? Kwamba mimi siwezi kuwa na mahusiano ya kimapenzi na mtoto wa rais ama? Hapana Matayo, mimi simaanishi hivyo. Ilikuwaje sasa mpaka mkaja kuachana? Ni mimi tu ndiye ambaye nilikuja kuvunja mahusiano yetu, kwa sababu sikuwa nataka kabisa kumuingiza Vivika kwenye maisha ya hatari ambayo mimi alikuwa ananizunguka. Kwa hivyo bado unaendelea kumpenda mpaka sasa au? Aliuliza vile Dr. Genevieve. Lakini kabla Matayo hajajibu ukaingia ujumbe katika simu ya Genevieve na kisha alifungua. Nimeshatumia tayari hizo picha Matayo, alizungumza vile Dr. Genevieve na kisha kumpatia Matayo simu na kisha kuanza kuzipitia picha hizo. Kila ambapo alikuwa anafungua hiyo picha sura yake ilikuwa inabadilika kweli kweli. No, hii sio kweli kabisa hii. Vivika ambaye mimi namjua vizuri hawezi kabisa kufanya kitu cha namna kama hii, namjua vizuri. Vivika ni mwanamke ambaye anajiheshimu sana kusema kweli. Alizungumza pale Matayo na huku alikuwa anaweka simu yake mezani. Mara akakumbuka kitu na kisha akachukua tena ile simu, akafungua sehemu ya picha na kisha akaanza tena kuzipitia. Na huyu mtu hapa namjua vizuri kabisa huyu. Huyu ambaye anaonekana pichani na Vivi kama ndio namjua vizuri. Huyu si ni bilionea anaitwa Nasa Hemedi huyu au? Alizungumza vile tu bwana Matayo na kisha kuendelea kutazama zile picha. Inamaanisha kwamba Vivika ana mahusiano na huyu jamaa? Alikuwa anajiuliza vile tu maswali Matayo na huku alikuwa anaendelea kuzikagua hizo picha. Genevieve, kwani hizi picha ni halisi kabisa ama zimetengenezwa? Na kama ni picha halisi kabisa basi zimepigwa bila Vivika mwenyewe kujua kama anapigwa picha. Hizi picha lazima zimepigwa na kamera ya siri kabisa. Uchunguzi lakini umeshafanyika kuhusu hizi picha tayari. Matayo, kusema kweli jambo hili liko hivi. Hizi ni picha halisi kabisa na hazijatengenezwa. Kwamba Vivika alikubali kabisa kupiga mwenyewe hizi picha ama? Rais alimuita na kisha akamuuliza kuhusu hizi picha, akamweleza ukweli kabisa kwamba hizi picha hazijatengenezwa na anadai kwamba alikuwa na mahusiano ya siri kabisa na Nasa Hemed huyu ambaye anaonekana pichani. Picha hizi anasema kwamba zilipigwa akiwa hotelini huko Dubai. Vivika alikiri kabisa kwamba hizi picha zilipigwa bila yeye kujua. Anasema kwamba akiwa ajui uwepo wa picha hizo alipigiwa simu na mtu asiyemfahamu, akamjulisha kwamba anazo picha zake za faragha na akamwonya kwamba atazisambaza picha hizo kama hatafanya kile ambacho atamwelekeza afanye. Alimtaka afanye kitu gani? Matayo aliuliza vile swali kwa shauku kweli kweli. Alimtaka tu aende katika gari mahali fulani na atakuta mzigo. Vivika alikwenda na kisha kukuta kulikuwa na kalamu na kutakiwa kumpelekea rais kalamu hiyo. Vivika alihisi lazima watu wale hawana nia nzuri kabisa, kwa hivyo alikataa. Hii ilikuwa ni kabla ya jaribio la kutaka kumuua rais kwa kumwekea sumu katika kitambaa cha jiwe la uzinduzi wa mradi wa maji, jaribu ambalo tulipewa taarifa na Soraya na tukafanikiwa kabisa kumwokoa rais. Da. Kwa sasa ni kitu gani ambacho kilifuata mara baada ya hapo? Kilichofuata mara baada ya hapo ni picha hizo tu kusambazwa mara baada ya kukataa kufanya kile ambacho wajamaa walikuwa wanataka akifanye. Japokuwa yamemkuta maswaibu makubwa kama haya, lakini alifanya vizuri sana kukataa kufanya kile ambacho alikuwa anatakiwa kufanya. Hao jamaa hawakuwa na nia nzuri kabisa na rais, na inawezekana kabisa ni kundi moja na wale ambao walifanya jaribio la kuweka sumu katika kitambaa cha jiwe la uzinduzi. Vivika anasema kwamba anahisi kabisa kwamba mpenzi wake wa siri Nasa Hemed anahusika kwenye hili jambo. Ni kwa nini anasema kwamba anahisi hivyo? Anasema kwamba tangu alipopigiwa simu na kujulishwa kwamba picha zake za utupu zitavujishwa kama hatafanya kile ambacho anaelekezwa, Nasa Hemed hapatikani kabisa kwenye simu na hajulikani alipo mpaka sasa. Mara baada ya hizo picha kuvuja, rais aliagiza jeshi la polisi kumsaka Nasa Hemed kila mahali, lakini mpaka sasa wiki zinazidi kwenda tu mbele bila Nasa kupatikana na hajulikani kabisa yuko wapi. Alikuwa anazungumza pale Dr. Genevieve. Matayo alishika kidogo alafu alizungumza. Yaani mimi nilipoona kabisa kuna sura ya Nasa Hemed kwenye hizi picha nilijua tu lazima ipo sababu yeye kuonekana kwenye hizi picha. Vivika alifanya makosa makubwa kweli kweli kuingia katika mahusiano na huyu jamaa.
Jamani nani Matayo? Dr. Genevieve aliuliza vile swali. Nasa Hemed anatumiwa na mitandao ya kigaidi kufikisha pesa katika makundi yao mbalimbali yaliyoko barani Afrika. SNSA walikuwa wanamfuatilia kwa karibu kabisa jamaa huyo. Lakini ile idara ilikuja kuvunjwa kabisa kabla hawajafanikiwa kupata taarifa zote kuhusu Bwana Hemed. Unaweza kuniambia zaidi kuhusu huyo mtu Matayo? Mitandao ya kigaidi imeonekana kujiimarisha zaidi hapa barani Afrika, huku wamejenga kambi za mafunzo ya kigaidi ambako hukusanya vijana wakapata mafunzo na kisha wanawapeleka sehemu mbalimbali duniani kufanya ugaidi. Nasa Hemed ni moja kati ya watu ambao wanatumia kufikisha pesa kwa makundi hayo ambayo yako huko Afrika. Kama unavyojua kwamba Nasa ni kijana tajiri tu, amewekeza katika nchi mbalimbali barani Afrika, na katika nchi nyingi ambazo amewekeza kuna kambi za mafunzo ya kundi fulani la kigaidi. Utajiri alionao ule sio wa kwake ule, bali anapewa huo utajiri kusudi aweze kujenga mtandao mkubwa na kuheshimika, halafu pesa za kwenda katika makundi hayo ya kigaidi hupitia kwake. Da, kusema kweli sikujua kabisa kama ujamani hatari kiasi hiki. Umdhanaye siye siku zote ndiye. Hawezi kuamini kabisa jambo kama hili, lakini huo ndio kweli. Yule jamani mtu hatari sana yule. Matajiri siku zote wana siri kubwa sana, na wengi ukianza kuwafuatilia kidogo kidogo utajiri wao utagundua kwamba kuna pesa chafu ndani yake. Lakini sasa Matayo, swali ambalo linakuja hapo, je, huyu Nasa Hemed naye yupo kwenye kundi ambalo lilikuwa linataka kumuua rais? Dr. Genevieve aliuliza vile swali. Kitu kikubwa ambacho mnatakiwa kukifanya ni kumchunguza Nasa kwa undani ili kusudi kumjua vyema na kisha mtapata majibu yote. Nina uhakika kabisa kama SNSA isingevunjwa miaka ile, wangekuwa wameshapata taarifa nyingi kuhusu Nasa Hemed pamoja na mitandao yake yote. Na hiyo SNSA ambayo unahitaji hapa ni kitu gani Matayo? Hii ilikuwa ni idara ya siri ya usalama wa nchi iliyokuwa inajihusisha zaidi na usalama wa ndani ya nchi. Ni idara ambayo ilikuwa chini ya ofisi ya rais. Ilikuwa ni idara muhimu sana na ilifanya mambo mengi kabla ya kuvunjwa. Ni kwa nini sasa walivunja hii idara kama ilikuwa inafanya juhudi nyingi sana katika kuokoa nchi na kuiweka salama? Genevieve aliuliza vile swali. Ni simulizi ndefu sana Genevieve. Tuna muda wa kutosha sana, unaweza kunieleza tu Matayo? I'm so sorry Genevieve. Mambo hayo yamekwisha pita miaka mingi, sitaki kabisa hata kuyakumbuka. Lakini kuna jambo nilikuwa naomba unisaidie. Jambo gani hilo Matayo? Sema chochote tu, mimi naweza kukusaidia. Nataka kuonana na Vivi, kanizungumza naye ana kwa ana, nimpatie pole kwa maswaibu yote ambayo yamempata. Lakini Matayo, Vivi kwa sasa ni mke wa mtu kabisa, unalijua hilo? Najua ndio Genevieve. Mimi na Vivi tulishamaliza mahusiano yetu miaka mingi tuliyopita, na kwa sasa ni marafiki wa kawaida tu. Nataka nimpatie pole kama rafiki yake tu, na afahamu kabisa kwamba nimetoka gerezani. Mimi na yeye tuna historia ndefu kidogo, Dr. Genevieve. Nakuomba sana tafadhali unisaidie niweze kuonana naye. Matayo, mimi naomba niwe mwazi tu kwako kwamba sina mahusiano yoyote na Vivica. Yaani hatujuani kabisa mimi na Vivica. Sifahamu ni namna gani nitaweza kumwingia na kumwambia kwamba unahitaji kuonana naye. Njia pekee ambayo naona hapa ni rahisi wewe kuonana naye ni kumtumia baba yake ambaye ni rais. Kwa hivyo mimi nitazungumza na rais kusudi yeye atamweleza Vivica kwamba wewe unahitaji kuonana naye. Lakini mimi sikuwa nataka kabisa swala kama hili lipite kwa rais. Niamini mimi Matayo, hiyo ndiyo njia pekee ya kuweza wewe kumpata Vivica. Matayo, usiwe na hofu kabisa kuhusu rais, sawa? Anakujali sana, wala usiondoe imani naye. Kusema kweli kabisa, imani yangu kwa yule mzee imekata kabisa Genevieve. Hebu jaribu kumwamini tena basi Matayo. Sina hakika kabisa kama nitaweza kumwamini tena kwa kitu ambacho alikuwa anataka kufanya. Hakuna kitu muhimu duniani kama kuheshimu makubaliano na mtu. Trust ni muhimu sana katika dunia kuliko kitu chochote kile. Ukikubaliana kitu na mtu, hakikisha unatimiza kitu hicho, vinginevyo hata kuamini tena katika maisha yake yote. Matayo, kwani ni kitu gani hasa mlikubaliana na Mheshimiwa Rais? Wewe uko huru sasa hivi, hauko gerezani tena, kwa hivyo unaweza kuniambia kitu chochote kile mimi. Hauna sababu ya kuficha tena Matayo. Nilikwambia Genevieve nikiwa kule gerezani kwamba usitaki kuchimba mambo ambayo hayakuhusu kabisa. Unaweza kujikuta upo kwenye matatizo. Sitaki uniulize tena swali kama hilo.
Kama kulikuwa na makubaliano kati yangu mimi na rais, ni swala letu mimi na rais tu, wewe hupaswi kabisa kulijua. Nimekuelewa sawa Matayo. Vizuri. Naomba nisaidie katika hilo ambalo nilokuomba. Ikiwezekana jioni ya leo nionane tu na Vivica basi. Basi nitajitahidi kila ambalo nitakuwa naweza ili kusudi kufanikisha hilo jambo. Na kuna jambo jingine labda pengine ulikuwa unahitaji Matayo? Kwa sasa ni hicho tu ambacho nahitaji. Matayo, mimi nitakusaidia katika hilo, lakini na mimi kuna kitu naomba nisaidie. Nataka kujua kila kitu kuhusu SNSA. Mara baada ya kuvunjwa na kitu gani ambacho kiliendelea, na taarifa za chunguzi mbalimbali ambazo alikuwa anazifanya zilihifadhiwa wapi. Kwa ufupi ni kwamba SNSA ilivunjwa na kila kitu kilikabidhiwa kwa jeshi la polisi, na kila ambacho alikuwa anakifanya kilikabidhiwa pia kwa jeshi la polisi. Unadhani kwamba naweza kupata taarifa kuhusiana na Nasa Hemedi? Jaribu tu Genevieve, unaweza kupata kama taarifa hizo bado zitakuwepo. Basi sawa Matayo, mimi nakwenda tu kuendelea na majukumu mengine. Nitapita tena hapa jioni kwa ajili ya kuzungumza. Alizungumza pale Dr. Genevieve, waliagana na Genevieve aliondoka zake. Ukimtazama Vivica usoni unaweza kusema kwamba ni malaika aliyoshushwa kutokana na upole wake na uzuri wake. Lakini kumbe na mambo yake mengi tu binafsi yule mwanamke. Na kumbe ameshawahi kuwa na mahusiano kabisa na Matayo Mulumbi. Na huyo Matayo naye ilikuwa vipi mpaka akampata Vivica? Anyway, hiyo sio kazi yangu kabisa kujua alikutana wapi. Lakini natakiwa kuwakutanisha tena watu hao kusudi wazungumze. Wacha kwanza nizungumze na rais kusudi nimjulishe jambo hili kusudi aweze kunisaidia. Alikuwa anawaza vile tu Genevieve, na kisha alisimamisha gari kando ya barabara, akachukua simu yake na kisha kumpigia mheshimiwa rais pale pale. Hello Genevieve. Naam, shikamoo mheshimiwa rais. Marhaba Genevieve, vipi, nipatie ripoti? Ni kwamba tu kila kitu kinakwenda vizuri kabisa mzee, na nimetoka kuonana na Matayo sasa hivi. Ehe, anaendeleaje bwana Matayo? Anaendelea vizuri kabisa mheshimiwa rais. Nafurahi sana kusikia hivyo. Lakini pia mheshimiwa rais, kuna jambo hapa ameniomba Matayo, lakini siwezi kabisa kulitimiza bila msaada wako wewe. Jambo gani hilo? Anasema kwamba anaomba kuonana na Vivica. Anataka kuonana na Vivica? Ndio mheshimiwa rais. Ameomba sana kwamba anahitaji kuonana na Vivica. Ni kwa nini anahitaji kuonana na Vivica? Kwa ufupi tu mheshimiwa rais, ni kwamba tayari Matayo ameshafahamu kuhusu ile sakata la picha za Vivica, na ameniambia kwamba Vivica ndiye rafiki yake wa muda mrefu, kwa hivyo alikuwa anataka kuonana naye kusudi ampatie pole kwa yale yote aliyomkuta. Alikuwa anazungumza vile Dr. Genevieve. Rais alivuta pumzi ndefu na kisha kuzungumza. Matayo ni kweli kabisa ni rafiki wa Vivica na walishawahi kuwa wapenzi wakati fulani hivi. Nina wasiwasi sana kuhusu Matayo kutaka kukutana na Vivica. Lakini mheshimiwa rais amenihakikishia kabisa kwamba lengo lake ni kuzungumza naye tu na kumpatia pole tu. Amenitaka nimsaidie kwa hilo, lakini kwa bahati mbaya mimi sijuani kabisa na Vivica na sijui kabisa nitampata wapi, na ndio maana nimekupigia simu kuomba msaada wako wewe ambaye ni baba yake. Na Matayo amesemaje mara baada ya kuziona picha za utupu za Vivica? Akusema kweli kabisa mheshimiwa rais, mara baada ya kuziona kuna jambo ameniambia. Anasema kwamba anamjua vizuri kabisa Nasa Hemedi. Anasema kwamba Nasa alikuwa anachunguzwa na iliyokuwa idara inaitwa SNSA, lakini mara baada hiyo idara kuvunjwa, basi kila kitu kikasimama na uchunguzi wote ukaisha. Anasema kwamba Nasa Hemedi anatumia wanamtandao mikubwa tu ya kigaidi kufikisha pesa katika matawi yao ambayo yako barani Afrika. Na hiyo pia ndiyo siri ya utajiri wake. Mimi sikuwa nalijua hilo Genevieve. Lakini pia mheshimiwa rais, Matayo anadai kwamba mara baada ya SNSA kuvunjwa ilikabidhiwa kwa jeshi la polisi iendelee tu na shughuli hizo za kiuchunguzi. Hii inamaanisha kwamba hata taarifa za Nasa Hemedi ziko kwa jeshi la polisi. Mheshimiwa Rais, unaweza ukanisaidia tukaweza kupata taarifa za SNSA kuhusu Nasa Hemedi? Nitazungumza na mkuu wa jeshi la polisi kusudi aweze kulifuatilia jambo hilo. Na kama taarifa hizo zitapatikana basi utajulishwa mara moja tu Genevieve. Nashukuru sana kwa hilo Mheshimiwa Rais. Na vipi kuhusu ombi la Matayo pia? Nitazungumza na Vivica mwenyewe alafu nitakujulisha pia.
Sawa, nashukuru sana Mheshimiwa Rais. Mara baada ya kuzungumza na Genevieve, rais alimpigia simu Vivica pale pale. Baba, shikamoo. Marhaba Vivica, vipi mnaendeleaje? Hivyo hivyo tu baba, bado amani hakuna kabisa ndani. Hayo yote yatakuisha tu binti yangu. Lakini sasa baadaye jioni kuna mtu nataka uonane naye. Mtu gani baba? Sitaki nikwambie sasa hivi Vivica, lakini ni mtu muhimu sana kuonana naye. Naamini utafurahi pia ukimwona. Sawa baba, nitakuja kuonana na huyo mtu. Nashukuru sana. Alizungumza vile rais na kisha kukata simu. Kusema kweli kabisa sina amani kabisa na jambo kama ile, kwa sababu najua kabisa kwamba Vivica anampenda sana Matayo, na kukutana kwao kunaweza kuamsha kitu kipya na kuongeza matatizo kwa wakati huu ambao Vivica anapitia kipindi kigumu. Lakini sasa sina jinsi ya kukataa kwa sababu ninamuandaa Matayo Mulumbi kwa ajili ya misheni kubwa. Wacha tu niwakutanisha, kuna jinsi. Alikuwa anawaza vile Mheshimiwa Rais, na kisha alichukua simu yake na kumpigia mkuu wa jeshi la polisi. Mheshimiwa Rais, shikamoo. Marahaba IGP, habari za majukumu bwana? Nzuri kabisa Mheshimiwa Rais. Sasa IGP, kuna kitu nilikuwa nataka kufahamu kutokea kwako. Ndio Mheshimiwa Rais. Kuna idara moja ilikuwa inaitwa SNSA zamani. Hii idara ilivunjwa na mara baada ya kuvunjwa kila kitu chake kilikabidhiwa kwenu nyinyi kama jeshi la polisi. Nataka kufahamu kuhusu taarifa mbalimbali za kazi ambazo zilikuwa zinafanywa na hii idara kama bado mtakuwa nazo. Mheshimiwa Rais, ni kweli kabisa SNSA ilivunjwa na kila kitu chake kilikabidhiwa kwa jeshi la polisi. Lakini kwa bahati mbaya tulichofanikiwa kukipata ni majengo, magari na samani, lakini taarifa zake zote SNSA kuhusu kazi zao mbalimbali hatukuweza kabisa kuzipata Mheshimiwa Rais. Ni kwa nini hamkuzipata? Mheshimiwa Rais, mfumo wa SNSA uliharibiwa kabisa na kirusi, kwa hivyo taarifa zote kuhusu SNSA zilipotea. Unataka kusema kwamba kuko na namna nyingine yoyote ya kuweza kurejesha taarifa hizo bwana IGP? Hakukuwa na mfumo wowote wa akiba ama mahala ambako walikuwa wanahifadhi taarifa zao? Mheshimiwa Rais, mfumo wote wa SNSA uliharibika kabisa na hatukuweza kabisa kupata chochote. Kwa sasa unanihakikishia IGP kwamba mpaka sasa hamna taarifa zozote kuhusu SNSA, si ndio? Hatuna kabisa Mheshimiwa Rais. Tulicho nacho ni majengo, magari pamoja na samani tu basi. Na hicho kirusi kiliingia vipi katika mfumo huo wa SNSA bila kudhibitiwa? Na usiniambie kabisa IGP, idara kubwa kama SNSA haikuwa na mfumo madhubuti wa kudhibiti virusi. Hilo hata sisi lilitupatia mchango mkubwa sana Mheshimiwa Rais. Tulijaribu sana kuwatumia wataalamu wetu ndani ya jeshi la polisi, lakini hatukufanikiwa kabisa kurejesha chochote katika mfumo huo. Haudhani labda pengine mfumo huo uliharibiwa makusudi kabisa kusudi kuzuia msipate taarifa za SNSA? Hilo pia linawezekana kabisa Mheshimiwa Rais. Nani alikuwa ni mkuu wa hiyo idara kwa wakati huo? Ni mtu mmoja ambaye asili yake na kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Mheshimiwa Rais. Majina yake anaitwa Papi Gosugosu. Papi Gosugosu ndio alikuwa ni mkurugenzi wa SNSA? Rais alishtuka kweli kweli mara baada ya kusikia jina hilo. Ndio Mheshimiwa Rais. Basi sawa IGP, nashukuru sana kwa taarifa hii. Alizungumza pale Mheshimiwa Rais na kisha alikata simu. Nimeshtuka sana na kumbe Gosugosu aliwahi kuwa mkurugenzi wa SNSA. Hii ni ajabu sana hii. Ilikuwa vipi mpaka alipewa kuongoza idara muhimu kama SNSA? Rais alikuwa anajiuliza vile tu maswali. Na Matayo pamoja na Papi Gosugosu ni watu wa karibu sana. Hii hainipi picha nzuri hata kidogo, wale jamaa wana siri nyingi sana wale. Alikuwa anawaza vile bado Mheshimiwa Rais. Baadaye majira jioni, Vivica aliitika wito mara baada babake kumuita muda ule masaa machache yaliyopita. Vivica, karibu sana. Rais alikuwa anamkaribisha Vivica katika makazi yake mara baada ya kuwasili. Asante sana baba. Shikamoo. Marhaba, vipi unaendeleaje? Mimi namshukuru Mungu kabisa naendelea vizuri baba. Mama yuko wapi? Mamako yuko na sali. Vipi habari za sasa hivi dada? Vivica alimsalimia mwanadada ambaye huyu alikuwepo pale sebuleni pamoja na rais. Nzuri tu, habari yako na wewe?
Vivica, huyo hapa anaitwa Dr. Genevieve Siua, ni mkuu wa shirika la ujasusi la Tanzania. Oh, nimefurahi sana kukufahamu Genevieve, sikujua kama una nafasi kubwa kama hiyo hapa nchini. Na sikujua kabisa nafasi kama hiyo inashikiliwa na mwanamke kama mimi. Hata mimi nafurahi sana kufahamiana na wewe Vivica. Kwa hivyo baba Genevieve ndio mgeni wangu au? Vivica alimuuliza pale baba yake. Vivica, kuna mtu anakwenda kuonana naye jioni ya leo, lakini atakayekupeleka kwake ndio huyu Genevieve hapa. Basi hakuna tatizo lolote ile baba. Basi hakuna kupoteza muda, mnaweza mkaenda tu huko. Alizungumza pale Mheshimiwa Rais. Dr. Genevieve pamoja na Vivica walitoka na kila mtu aliingia kwenye gari yake. Waliondoka tu na Vivica alikuwa anafuata Genevieve kule ambako alikuwa anaelekea, na huku mawazo kichwani mwake alikuwa ni mengi kwelikweli kuhusu mahali ambako alikuwa anaelekea na mtu ambaye walikuwa anaenda kukutana naye. Alikuwa anajiuliza tu muda wote kwamba alikuwa ni nani. Kwa kutumia remote ya televisheni, Dr. Genevieve alifungua geti lake na kisha likaingia gari lake yeye, na gari la Vivica nalo pia likaingia ndani. Samahani dada Genevieve, kwani ni nani ambaye nimekuja kuonana naye hapa? Maana mazingira kama haya yananipatia hofu kidogo. Vivica aliuliza vile swali mara baada ya kushuka kwenye gari. Usijali kabisa Vivica, hakuna hatari yoyote ile, na mtu aliyekuja kuona naye hapa sio mtu hatari kwako hata kidogo. Karibu sana ndani tafadhali. Alizungumza pale Genevieve na kumwongoza Vivica kuelekea mpaka ndani. Vivica alikaribishwa katika sebule kubwa na nzuri. Genevieve akamwacha hapo na kisha kuelekea nyuma ya nyumba ambako alimkuta Matayo Mulumbi alikuwa amejipumzisha kandoni mwa bwawa la kuogelea. Matayo, vipi umeshindaje? Oh Genevieve, karibu tena bwana. Nimeshinda salama kabisa mimi, namshukuru Mungu. Na nilikuwa hapa tu najaribu kutafakari mambo mengi kuhusu maisha yangu na hatima yake pia. Mambo yaliyotokea ni mengi sana. Ulifanikiwa kupata kile ambacho nilichokuomba? Matayo, nimemleta Vivica kama ambavyo uliomba, ndio. Alizungumza pale Dr. Genevieve, tabasamu likajengeka kwenye sura ya Matayo. Usinitania kabisa Genevieve. Kutoka lini mimi nawe tukatuna matani bwana Matayo? Vivica yuko pale sebuleni na kusubiria wewe tu. Nilikuahidi kwamba nitafanya kitu chochote ambacho utaniagiza nifanye. Kwa hivyo usipoteze muda Matayo. Vivica ana hofu sana, ajui kabisa anakuja kukutana na nani. Alizungumza pale Dr. Genevieve. Matayo aliinuka na kisha kupiga hatua ndefu kuelekea kule ndani. Vivica, alizungumza pale Matayo kwa furaha kweli kweli mara baada ya kuingia sebuleni na kumkuta Vivica alikuwa ameketi kwenye sofa. Vivica alipatwa na mshtuko mkubwa kweli kweli kwa sababu hakuwa ametegemea kabisa kwamba atamuona Matayo mahali pale. Matayo? Alikuwa anauliza pale tu Vivica kwa mshtuko na huku alikuwa anaendelea kumshangaa Matayo. Habari yako Vivica? Matayo, hivi ni wewe kabisa halisi ama ni mwingine? Alikuwa anauliza pale Vivica na kwa mikono yote ilikuwa inamtetemeka kabisa. Ndio mimi mwenyewe Vivica. Sio mzimu wala mtu mwingine yote ule. Please, karibu sana Vivica. Alizungumza pale Matayo na kisha kumsogelea Vivica ambaye huyu tayari macho yake alikuwa ameshaanza kujaa machozi kwa furaha. Ghafla Vivica alichomoka kama mshale na kisha kumrukia Matayo kwa furaha. Oh, jamani Matayo, siamini kabisa kama kweli nimeonana na wewe siku ya leo. Alikuwa anazungumza pale tu Vivica na alikuwa anamwagia Matayo mabusu mfululizo. Dakika kama 5 zile katika Matayo na Vivica walikuwa wamekumbatiana vile vile, na huku bado Matayo alikuwa anambembeleza Vivica ambaye muda wote alikuwa analia tu. Dr. Genevieve akamfanyia ishara Matayo kwamba anaondoka na kisha atarudi tena baadaye. Hatimaye sasa Matayo alifanikiwa kumbembeleza Vivica na kisha alinyamaza. Kusema kweli kabisa Matayo, sijui hata nianzie wapi kuzungumza. Alikuwa anazungumza pale binti Vivica ambaye tayari macho yake yalikwisha kuwa mekundu. Wala usizungumze kitu chochote kile Vivica, sawa? Oh Mungu wangu, siamini kabisa bado yani. Bado mwanamama Vivica alikuwa anaonekana kutoamini kabisa macho yake kama huyu ambaye alikuwa mbele yake alikuwa ni Matayo Mulumbi. Matayo, kwani umeachiwa huru tayari au? Ya, niko free kwa sasa hivi. Kitu gani kilitokea kwani Matayo? Nimetoka tu kwa msamaha wa rais. Lakini naomba hii iwe siri yako kwa sasa.
Hii ni kwa ajili ya usalama wangu tu, hatakiwi mtu yoyote kujua kama mimi nimeachiwa huru. Bado watu wana hasira sana na mimi, na wakijua kwamba nimepewa msamaha na rais watanisaka kokote ambako niliko ili kusudi wanimalize. Hii inaweza kumletea babako matatizo pia. Na ndio maana hata haijatangazwa kama nimesamehewa na niko hapa mafichoni. Na ndio maana haijatangazwa kama nimesamehewa na niko hapa mafichoni wakati niko nasubiria tu utaratibu mwingine. Wewe ni mtu wa kwanza kabisa ambaye nimeomba nikutane na wewe. Nashukuru sana umekubali kuja kuniona. Niliambiwa kwamba kuna mtu nakuja kuonana naye, lakini sikuambiwa kabisa kwamba utakuwa ni wewe Mathayo. Na hata tulipoingia hapa nimemuuliza sana Genevieve nani ambaye tunakuja kuonana naye, lakini hajanipatia jibu lolote lile. Mathayo, kusema kweli kabisa furaha nilionayo sasa hivi siwezi kabisa kuielezea. Please naomba nikumbatie tena. Alizungumza vile Vivika na Mathayo akamkumbatia tu. Nilikumisi sana Vivika. Mathayo, nimelia sana siku nyingi kwa ajili yako wewe. Nadhani katika watu ambao waliokulilia mimi ninashika nambari moja kabisa Mathayo. Nilikuwa nakulilia siku zote na kukuombea sana kwa Mungu. Lakini utanisamehe kwa jambo moja tu, sijawahi kuja kukutembelea gerezani Mathayo. Na sio kwamba sikutaka kufanya hivyo, bali sikuwa nataka kuharibu tu mambo. Watu wangejua kwamba nakuja kukutembelea gerezani, lazima wangeanza kuchimba na kufahamu mambo. Ni hilo ndilo ambalo likafanya nishindwe kabisa hata kuja kukutembelea gerezani. Naomba nisamehe sana Mathayo kwa hilo. Usijali kabisa Vivika. Naelewa pia hilo na mimi. Familia yako hawajambo? Hawajambo kabisa, wanaendelea vizuri. Vizuri sana. Mathayo, mara baada ya kukuona tu hapa mwili wangu wote umepata msisimko wa ajabu sana. Sijawahi kabisa kuhisi kusisimka namna kama hii kwa miaka mingi sana. Hiyo inaonyesha kabisa kwamba wewe ni mtu wa pekee sana katika maisha yangu. Nahisi kama ni mtu mpya kabisa hapa Mathayo, nahisi kama niko katika dunia nyingine kabisa yenye amani na furaha tele. Mimi pia nimefurahi sana kuonana na wewe Vivika, kusema kweli kabisa. Hakuna siku iliyopita nikiwa gerezani bila kukuanza Vivika. Na miongoni mwa picha chache ambazo hazitafutika kichwani mwangu, mojawapo ni picha yako wewe. Nilitokea kukupenda sana Vivika, na hilo nalijua. Na vipi kuhusu sasa hivi Mathayo? Bado unaendelea kunipenda ama ndio unipende tena? Sijawahi kuacha hata mara moja kukupenda Vivika. Hata mimi pia Mathayo, nakupenda sana kwa moyo wangu wote. Na wewe ndio utabaki kwa mwanaume wangu wa pekee kabisa katika maisha yangu. Hajawahi hata kutokea mwingine kama wewe Mathayo. Wewe ni special sana katika moyo wangu. Wewe ni special sana Mathayo. Alikuwa anazungumza pale binti Vivika, na huko mikono yake alikuwa anapapasa kifua cha Mathayo. Lakini Vivika, umeolewa? Mathayo, please. Please. Unajua kabisa mwanaume pekee ambaye nampenda mimi katika huu ulimwengu ni wewe tu. Lakini Mathayo, please, nilifanya kosa kubwa sana kukubali kuachana na wewe. Tafadhali sana naomba unipeleke kule mahali ambapo ulikuwa unanipeleka wakati ule ambako hakuna mwanaume chini ya jua anaweza kunifikisha kuliko wewe. Ni wewe peke yako tu Mathayo, please, mwenye nguvu na uwezo wa kunifikisha mahali hapo. Alikuwa anazungumza pale Vivika. Mathayo alimtazama na kisha alitabasamu na kuzungumza. Okay, sawa, hakuna shida Vivika. Alizungumza pale Mathayo na kisha kuvua fulana yake na kisha kutupa chini. Ilikuwa ni kama simba mwenye njaa kali amekutana na swala aliyenona. Mtanange wa aina yake ambao Vivika hakuwahi kabisa kushuhudia katika maisha yake yote ulipigwa kwa muda wa lisale moja na kumwacha akiwa hoi kabisa taabani mwanamama huyo. Kusema kweli bado siamini kabisa macho yangu Mathayo, hiki ambacho kilichotokea ni kweli kabisa ama nipo kwenye ndoto? Vivika alikuwa anauliza pale swali kwa sauti laini kabisa ya uchovu na huku alikuwa amejilaza kitandani pembeni ya Mathayo. Hii ni halisi kabisa mpenzi wangu, na wala sio ndoto kama ambavyo nafikiria, alizungumza pale Mathayo. Vivika machozi alianza kumtoka tena pale pale. Usilie tafadhali Vivika, sawa? Huu sio wakati wa kulia tena. Mathayo, naomba niache tu nilie kusema kweli. Nimeteseka sana nikiwa najaribu kumtafuta kama wewe bila kuwa na mafanikio. Mathayo, siku zote utabaki kwa Mathayo tu, hakuna mtu yeyote atafanana ama hata kukukaribia wewe kusema ukweli. Ilikuwaje tena Vivika ukaamua kuangukia kwenye mikono ya Nasa Hemedi?
Kwani unamjua Matayo? Namjua vizuri kabisa Vivika. Nasa nilikutana naye tu nikiwa kwenye masomo nje ya nchi na tukaanzisha mahusiano. Mara baada ya kumaliza masomo, mahusiano yetu yakafa mpaka tulipokuja kukutana tena hapa Dar es Salaam. Tulipokutana tena tayari nilikuwa nimekwisha anza kupata matatizo katika ndoa yangu. Kwa hivyo nikahisi kwamba nilikuwa nimepata mkombozi. Matatizo gani ambayo ulikutana nayo kwenye ndoa yako Vivika? Unaweza kuniambia please? Ni mambo ya ndani zaidi Matayo. Lakini tatizo ni kwamba mume wangu hajawahi kabisa kunifikisha mahali popote pale. Yaani sijawahi kabisa kufurahia ndoa yangu Matayo. Kwa hivyo nilipoona tu na Nasa Hemed nikaendeleza tu mahusiano yangu nikijua labda nitapata ile furaha ambayo nilikuwa nahitaji. Lakini naye pamoja na kujitahidi sana bado hakuwa ananifikisha popote pale. Hatimaye sasa nimepata furaha yangu leo hii Matayo. Leo ndio nimekipata kile kitu ambacho nilikuwa nakitafuta muda mrefu. Nakushukuru sana Matayo. Pole sana Vivika kwa mahangaiko yote na maswaibu yote uliyoyapata. Nimepewa taarifa pia za sakata lako la picha zako za ngono. Limenifadhaisha sana kusema kweli, na ndio maana nikaomba kuonana na wewe kusudi nikupatie pole. Kusema kweli kabisa Matayo, nimekutana na jambo zito sana. Kuna watu wamenifanyia jambo baya mno ambalo nusura tu litoe uhai wangu. Nimepata aibu kubwa sana kwa nchi. Nilichanganyikiwa kabisa, nikatamani hata nijitoe uhai kabisa kukwepa aibu kubwa ambayo nilipata. Pole sana Vivika. Nashukuru sana Matayo. Angalau kwa sasa swala hilo limeanza kupoa. Lakini kama unavyojua, kitu kikiingia katika mtandao hakitoki kabisa. Zile picha zitaendelea tu kubaki kule mtandaoni mpaka nitakapoondoka duniani. Hilo linaniuma sana kusema kweli kwamba siku moja hata watoto wangu watakuja kuziona zile picha. Pole sana Vivika. Namna gani sasa hizo picha zilipigwa? Aliuliza vile Matayo. Vivika alipata kumaliza Matayo kila kitu kuhusu zile picha. Kwa sasa Matayo nahisi kabisa kwamba nilichezwa mchezo mchafu na wajamaa kusudi nikubali kuifanya kazi yao ambayo walinipatia. Walifanya vizuri sana kukataa kabisa kile ambacho walikutuma ufanye, japo kimekugharimu wewe mwenyewe pia. Huyu jamaa Nasa Hemed amepatikana kwani? Mpaka sasa bado Matayo hajapatikana kabisa. Jeshi la polisi linaendelea tu kumsaka. Vivika, kuna kitu kimoja naamini kabisa ukifahamu kuhusu Nasa Hemed. Yule jamaa anatumiwa na mitandao ya kigaidi duniani kufikisha pesa katika matawi yao yaliyoko huko Afrika. Unasemaje Matayo? Nasa Hemed sio mtu mzuri kabisa Vivika. Anatumiwa na makundi ya kigaidi kusudi kufikisha pesa katika matawi ya makundi hayo yaliyoko huko Afrika. Mungu wangu, kwa hivyo sasa unaniambia niliotoa mwili wangu kwa mtu ambaye alikuwa anajihusisha na ugaidi Matayo? Haupaswi kujilaumu Vivika kwa sababu ulikuwa unafanya bila kujua. Matayo, umenishtua sana kusema kweli kabisa, kwa sababu nilimwamini sana Nasa, lakini kwa tukio kama hili la picha ndipo sasa nilipoanza kuhisi kwamba yule hakuwa ni mtu mzuri kabisa. Imekuwa ni vyema kabisa umejua huyo ni mtu wa namna gani. Matayo, mimi naomba unisaidie kumtafuta huyo mtu please. Naomba unisaidie katika hilo, kwa sababu kitu ambacho umenifanyia ni kibaya mno. Hata jeshi la polisi na wiki kadhaa sasa hawajampata, lakini wewe nina uhakika kabisa kwamba lazima utampata tu. Nataka mtu aliyenifanyia ukatili kama huu alipe kweli. Najua kabisa kwamba umetoka kwenye matatizo Matayo, lakini sina mwingine wa kumlilia zaidi yako tu wewe. Please, naomba usinikatalie katika ile Matayo. Please. Alikuwa anazungumza vile tu Vivika na kisha kunyamaza mara baada simu yake kuanza kuita. Alichukua na kisha kutazama mpigaji na sura ikabadilika pale pale. Naona mume wangu ananipigia hapa. Msikilize tu kile ambacho nataka kukuambia. Alizungumza pale bwana Matayo. Vivika alizungumza na mume wake Richard kwa dakika moja alafu alizungumza. Matayo, kuna tatizo kidogo nyumbani. Nimeambia kwamba hali ya mtoto wangu imebadilika ghafla tu, kwa hivyo nahitaji kwenda. Kama isingekuwa dharura kama hii leo nisingeondoka kabisa hapa, lakini kesho nitakuja tena hapa Matayo. Alizungumza vile Vivika na kisha kainuka haraka haraka na kisha kuingia bafuni, akajimwagia maji alafu akavaa haraka haraka na Matayo akamsindikiza mpaka nje, akaingia ndani ya gari lake na kisha kuondoka. Nahitaji kupata kinywaji hapa.
Alikuwa anawaza vile tu Bwana Matayo mara baada ya kurejea ndani na kisha akajimiminia mvinyo katika glasi na akanywa mafunda kadhaa. Yaani kilichotokea humo ndani leo ndio kimenihakikishia kabisa kwamba ni kweli nimetoka gerezani. Sikuwa nimetegemea kabisa kama Vivi eti angeendelea kuniweka moyoni mpaka leo kama hivi. Hata mara baada ya kupita miaka mingi zaidi ya 5 bado sijawahi kabisa kumtoa moyoni huyu mwanamke. Bado tunaendelea tu kupendana. Lakini sasa tatizo linapokuja ni kwamba Vivi ni mke wa mtu. Lakini sasa hivi haonyeshi kabisa kulijali jambo hili. Alikuwa anazidi kuwaza vile tu Matayo, na huku alikuwa anaendelea tu kukata chupa ya mvinyo. Matayo, nahitaji tumtafute huyo mtu please. Naomba nisaidie sana kumpata huyo mtu. Alichonifanyia mimi ni kibaya sana. Maneno ambayo Vivi alikuwa amemwomba muda mfupi uliopita yaliendelea tu kujirudia kichwani mwake Bwana Matayo. Yaani haya mambo ndio nilikuwa nayakwepa ya muda wote. Sikuwa nataka kabisa kurejea kwenye mambo kama haya ya upelelezi. Lakini naona kabisa kama Vivi kanajaribu kunivuta nirejee huko. Anajua kabisa kwamba niko na uwezo wa kumsaidia na siwezi kabisa kusema hapana. Da. Kusema ukweli, huu ni mtihani mgumu sana. Maisha yangu yote yameharibiwa na hii kazi yani. Na kwa sasa mimi ni kama ndege tu ambaye sina na makao kwa sababu ya hii kazi. Kampuni zangu zote zimekufa, pesa zote zimekwisha, sina chochote ambacho nategemea kisa hii kazi. Ndio kusema kwamba nianze kurudi tena huko huko. Alikuwa anajiuliza pale maswali Bwana Matayo, halafu alipiga tena funda jingine la mvinyo. Mara zote nilikuwa najiapiza kwamba siwezi kabisa kurudi tena kufanya kazi kama hii. Hasa nitaweza vipi kumkatalia binti mrembo kama Vivica? Alikuwa anaendelea kuwaza vile tu Bwana Matayo. Lakini kile ambacho amefanyiwa Vivica, kusambaziwa picha zake za utupu, sio kitu kizuri kabisa, na sijakipenda kabisa mimi. Mtu aliyefanya kitu kama kile lazima alipie. Nahisi kabisa kama mwili unanitetemeka kila ambapo nawaza kutaka kurejea katika mambo yale. Alikuwa anazidi kuwaza vile tu Bwana Matayo na kwenda kuketi kwenye sofa, akaanza kurudisha kumbukumbu za miaka mingi iliyopita. Bwana, sasa hapa simulizi yetu inarejea miaka 9 iliyopita. Na kama nakumbuka vizuri, pale ambapo tuliishia ilikuwa ni pale ambapo rais mpya alikuwa ameapishwa mara baada ya rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awali kufariki dunia. Na rais huyu alionyesha kwamba hataki kabisa akina Matayo Mulumbi waendelee na yale majukumu yao na zile misheni zao zote ambazo walikuwa wanafanya. Akasema kwamba misheni zote na kila kitu wakabidhi kwa vyombo vya ulinzi na usalama ikiwemo jeshi la polisi. Wao ndio wataendeleza pale ambapo walikuwa wameishia wao akina Matayo. Kutoka hapo hatukujua kabisa kitu gani ambacho kiliendelea. Sasa Bwana Matayo anakumbuka na anaturudisha miaka 9 iliyopita, na tunaanzia pale pale Ikulu Dar es Salaam. Miaka 9 iliyopita Ikulu Dar es Salaam. Shughuli zote ambazo zilikuwa zimepangwa kufanyika katika hafla ya kumwapisha rais mpya zilimalizika Ikulu Dar es Salaam, na Tanzania ikampata rais mpya katikati ya majonzi makubwa ya kuondokewa na rais mwingine aliyetangulia. Majira ya saa 8 kasoro mchana, mkuu wa jeshi la polisi akawafuata kina Matayo na kisha kuwataka wamfuate. Mheshimiwa Rais ako na ratiba ndefu sana siku ya leo. Kwa hivyo tutakuwa na dakika kama 40 tu za kuzungumza naye. Naomba sana Matayo mtumie vizuri muda huo kuzungumza naye yale mambo yote ya msingi tu na kumwambia kila kitu ambacho mtakuwa mnakihitaji. Alizungumza vile mkuu wa jeshi la polisi Bwana IGP, na huku alikuwa ameongozana na kina Matayo. Tunashukuru sana mzee kwa msaada huu mkubwa ambao umetupatia, alizungumza vile Bwana Matayo. Msijali kabisa vijana, sisi sote tuko kwa ajili ya kuwaunga mkono kile ambacho mnakifanya, na ndio maana nimeona ni vyema kabisa kama nikiwaunganisha na rais angali bado mapema kabisa, ili kusudi aweze kujua na kufahamu kile ambacho mnakifanya. Alikuwa anazungumza vile mkuu wa jeshi la polisi nchini, na mtu mmoja aliyevalia suti nadhifu ya rangi nyeusi aliwaongoza na kuelekeza kina Matayo katika chumba kimoja ambako huku alikaguliwa kama wana vifaa vyovyote vya hatari. Matayo alikutwa alikuwa na furashi tu mfukoni mwake ambayo hii ilitolewa, na alitolea maelezo kwamba kuna nyaraka nyeti ndani yake kwa ajili ya rais, lakini bado iliachwa pale pale mapokezi.
Simu zao zote pia na vitu vingine vyote vilichukuliwa kwa ajili ya kuhifadhiwa. Hawakuruhusiwa kabisa kuingia na kifaa chochote pale ambapo atakapokutana na rais. Mara baada kutoka katika kile chumba cha ukaguzi, walipelekwa kwenye chumba kingine ambacho hicho kilikuwa ni chumba maalum kwa ajili ya mazungumzo na rais. Wakatakiwa kusubiria pale kusudi rais afike. Naona ulinzi umekuwa ni mkali sana, hata flash yangu siruhusiwi pia kuingia nayo, Matayo alizungumza vile. Kila zama huwa zinakuwa na kitabu chake bwana Matayo, alijibu vile mkuu wa jeshi la polisi nchini kwa ufupi tu. Vipi lakini Matayo, mnaendeleaje na majukumu yenu? Tunaendelea vizuri tu mzee, Matayo naye alijibu kiufupi tu vile. Matayo, kuna mambo ambayo pia mimi na nyinyi tunapaswa kuzungumza mara baada ya kumalizika msiba huu. Tuzungumze kuhusu kitu gani tena mzee? Ni mambo ya kuwekana sawa tu, wala usijali. Alikuwa anazungumza vile IGP, na mara pale pale mlango alifunguliwa. Mmoja kati ya wasaidizi wa rais aliingia na kisha kuwajulisha kwamba rais alikuwa anakuja. Akina Matayo alijiweka sawa. Mara baada ya dakika chache mlango ulifunguliwa. Waliingia jamaa wanne na kisha akaingia rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye huyo alikuwa ametoka kuapishwa leo leo asubuhi. Akina Matayo walisimama kwa adabu na mkuu wa jeshi la polisi alipiga saluti kwa ukakamavu mkubwa kweli kweli. Tuketi sasa jamani, alizungumza pale mheshimiwa rais na kisha kuwaomba wasaidizi wake wampatie dakika chache azungumze na wageni wake. Karibuni sana sana Ikulu jamani. Nyinyi ndio wageni wangu wa kwanza kabisa kuzungumza na nyinyi tangu nimeapishwa rasmi kabisa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hivyo na nyinyi pia mnaingia katika historia. Tunashukuru sana kwa hilo Mheshimiwa Rais, walijibu vile tu akina Matayo Mulumbi. Na kwa sababu muda wangu ni mfupi sana leo, nafikiri tuanze kwanza kwa kutambuana, alafu tuelekee moja kwa moja katika kile ambacho kimefanya tukutane siku ya leo hapa. Mheshimiwa IGP, naomba unitambulishe tafadhali wageni hawa ni akina nani? Alizungumza pale Mheshimiwa Rais. Mkuu wa jeshi la polisi nchini alisimama na kisha alipiga saluti alafu alizungumza. Mheshimiwa Rais, mbele yako ni wale vijana ambao nilikuomba upate walau nusu saa tu ya kukutana nao na kuweza kufanya nao mazungumzo. Wa kwanza kulia kwangu anaitwa Matayo Mulumbi. Huyu ni mfanyabiashara mkubwa tu hapa nchini. Lakini pia Matayo ameshawahi kufanya kazi katika shirika letu la ujasusi hapa nchini. Anayefuata kule anaitwa Papi Gosugosu na huyu ni mkuu wa idara ya SNSA. Alimaliza mkuu wa jeshi la polisi kufanya utambulisho huo na kisha alipiga saluti kwa ukakamavu mkubwa na kuketi. Nashukuru sana kuwafahamu jamani. Mimi sina haja ya kujitambulisha Naamini nyote hapa mnanijua vizuri kabisa. Na ni kweli kabisa IGP hapa aliniomba tangu jana kwamba kuna watu muhimu ambao wanatakiwa kuonana nao hata kwa nusu saa tu, na mimi nikakubali ombi lake na nikaelekeza nipate dakika 45 hivi kukutana na nyinyi. Kwa hivyo naomba mnieleze kwa nini hasa mlikuwa mnataka kuonana na mimi. Alizungumza vile Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, nafikiri mimi ni sio mwongeaji sana. Naomba wao wenyewe wazungumze kila kitu, na pale ambapo mimi nitahitajika kutoa ufafanuzi basi nitafanya hivyo. Karibu sana Bwana Matayo Mulumbi, muweze kumweleza Mheshimiwa Rais kila kitu kuhusu mambo ambayo mnafanya, na kama kuna kitu mnataka wasaidie basi ndio muda wenu. Elezeeni kila kitu na msiache hata kitu kimoja. Alizungumza vile mkuu wa jeshi la polisi. Matayo alianza kumweleza rais tangu alivyotumwa na rais aliyepita kwenda South Africa kuchukua nyaraka nyeti na kile ambacho kilitokea mara baada ya hapo. Kikao kilikuwa kimepangwa kwa cha dakika 45 hivi, lakini muda huo ulimalizika kabla hata Matayo hajamaliza kumaliza rais kuhusu misheni zao zote. Mheshimiwa Rais, naona dakika 40 zimemalizika, sijui kama unaniruhusu niendelee. Matayo aliomba vile. Endelea tu wala usijali, alizungumza vile Mheshimiwa Rais. Bwana Matayo aliendelea tu kumweleza rais kila kitu mpaka mahali ambako alikuwa amefikia kwa sasa, na kuna mambo mengine hakuwa ameyaweka wazi kama vile siri za SNSA na lile suala la kumuua kabisa Chifu Welawela. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, kwa urefu kabisa hapo ndipo tulipofikia mpaka sasa. Matayo aliweka nukta mara baada ya kumaliza maelezo yote. Rais alivuta pumzi ndefu na kisha alizungumza. Kusema kweli kabisa, maelezo yako yanasisimua sana, kwa sababu sikuwa nategemea kabisa kusikia vitu vikubwa namna kama hii.
Lakini pamoja na hayo, napenda nianze kwanza kwa kuwapongeza kwa kazi kubwa mliofanya, na sikujua kabisa kama mpaka sasa kuna vijana wazalendo kama nyinyi. Hongereni sana kwa ile vijana, alizungumza vile Mheshimiwa Rais. Matayo pamoja na Bwana Papi Gosugosu walisimama na kisha kuinama kwa heshima. Lakini kuna mambo umezungumza hapa na hisi hata mwili wangu napata mtetemo, hasa hasa kuhusu swala hilo la kirusi trigger. Na kama msingezuia mpango huo, ni wazi kabisa kwamba hivi sasa sijui tungekuwa wapi sisi kama Tanzania. Kwa hivyo narudia tena kusema kwamba hongereni sana sana kwa kazi kubwa ambayo umefanya, alizungumza vile Mheshimiwa Rais. Matayo pamoja na Papi Gosugosu walisimama tena na kisha wakainama kwa heshima kubwa kweli kweli. Mzee wetu aliyetangulia mbele za haki, nilipoona kwamba amekuteua kuwa balozi wa Tanzania huko nchini Brazil, hata mimi nilishtuka kidogo, kwa sababu ni jina ambalo hatukuwahi kabisa kulisikia katika medani hizi za siasa hapa nchini, na kumbe sikujua kabisa ulikuwa ni mpango maalum ule. Nawashukuru tena kwa kuweza kung'amua kuhusu ujanja uliotumiwa na China pia, kwa sababu vinginevyo tungeweza kuingiza nchini chanjo bandia ambayo hii ingeweza kuleta madhara makubwa sana kwa watu wetu wote. Rais alikuwa anazungumza vile tu na kisha alinyamaza. Alitazama saa yake ya mkononi alafu akaendelea kuzungumza. Na kwa kuwa hatuna muda mrefu sana kwa leo, naomba nitoe maelekezo machache hapa. Na mara baada ya mambo kutulia na msiba kupita, nitapata tena nafasi, nitawaita, tutakaa na kuzungumza kwa kina zaidi. Nimewasikia kila kitu ambacho mmezungumza hapa na nimewaamini pia. Mmefanya kazi kubwa sana ya kulinda nchi yetu kwa kujitolea nyinyi wenyewe bila kutumwa wala kulipwa na mtu yoyote ule. Nataka kuwatua mzigo mzito mliobeba, kwa hivyo kwa hapo mlipofikia panatosha kabisa. Na nyinyi sasa naweza kusema kwamba pumzikeni, muendelee tu na majukumu yenu mengine ya kujiletea maendeleo yenu wenyewe na kuendelea kulijenga taifa. Kutokea hapa mambo yote sasa yatashughulikiwa kwa taratibu rasmi kabisa na vyombo vinavyohusika. Mkuu wa jeshi la polisi nchini yuko hapa na mtamkabidhi kila kitu, na jeshi la polisi litaendelea pale ambapo nyinyi mlishia. Kama ni kuwakamata hao watu ambao mnawaita ni klabu nambari 1 pamoja na mizizi mingine yote ya Pentagon, basi jeshi la polisi lipo hapa litafanya hizo kazi zote. Nafanya hivyo sio kwamba labda pengine sitambui kile ambacho mmekifanya toka huko nyuma, hapana. Bali ni ili swala hili liweze kushughulikiwa kwa upana wake, basi lazima liweze kukabidhiwa kwa jeshi la polisi. Narudia tena kusema kwamba jeshi la polisi chini ya IGP ambaye yuko hapa litaendeleza pale ambapo mlipoishia nyinyi. Nikisema kwamba muendeleze nyinyi wenyewe, itafika mahali mtakwama kwa sababu nyinyi sio rasmi. Lakini jeshi la polisi ni rasmi kabisa na liko na mtandao mkubwa sana. Pale ambapo jambo litakuwa ni kubwa zaidi, tutavishirikisha vyombo vingine vya ulinzi na usalama, na ikiwezekana hata nje ya nchi pia. Nafikiri mtakuwa mmenielewa vizuri kabisa katika hilo. Alikuwa anazungumza pale Mheshimiwa Rais. Zilipita sekunde kadhaa alafu Matayo alijibu. Tumekuelewa vizuri kabisa Mheshimiwa Rais. Vizuri sana. Lakini pia swala la ubalozi wako, kwa kuwa mzee wetu alikuteua uwe balozi wa Tanzania huko nchini Brazil, na kwa kuwa hakuna tena haja ya kuifuata hiyo chanjo kutoka mahali ilipo, basi nafasi hiyo nitamteua mtu mwingine mwenye uzoefu zaidi na masuala haya ya ubalozi. Nafikiri katika hilo hakutakuwa na shida yote. Hakuna shida yoyote Mheshimiwa Rais. Teua tu mtu yoyote utakayeona kwamba anafaa kuwa balozi wa Tanzania huko nchini Brazil. Alizungumza pale Bwana Matayo. Nashukuru sana kwa hilo. Lakini pia jambo jingine ambalo nilikuwa nataka niwaambie, japo nitalitangazia taifa katika hotuba yangu mara baada ya kupumzisha mzee wetu, ni kwamba Tanzania itaingia katika mpango wa chanjo wa kimataifa. Tutaungana na mataifa mengine ya dunia katika kukabiliana na ugonjwa wa COVID-19. Kwa hivyo watu wetu watapata chanjo ya corona na hawatakuwa na walazima wa kwenda kuchanja katika nchi jirani. Alikuwa anazungumza vile tu Mheshimiwa Rais. Matayo alikuwa anataka kuzungumza kitu, lakini IGP akamfanyia ishara kwamba nyamaze. Na vile vile tutaendelea na juhudi za ndani za kutafiti chanjo yetu sisi wenyewe. Na jambo la mwisho ambalo nataka kulitolea maelezo hapa, na nimefurahi sana umekuja na mkurugenzi wa SNSA hapa, ni kwamba navunja kabisa idara hii ya SNSA. Alikuwa anazungumza pale Mheshimiwa Rais. Rais alinyamaza mara baada ya mshangao mkubwa kweli kweli kuonekana usoni kwa Bwana Papi Gosugosu na kisha kusimama kabisa. Matayo akamshika mkono Bwana Gosugosu na kumtaka aketi.
Mkurugenzi, naona kama umesimama, vipi, kuna chochote ambacho nataka kuzungumza? Rais aliuliza vile swali. Hapana Mheshimiwa Rais. Vizuri. Basi nitaivunja kabisa idara hii ya SNSA kutoka kwa idara ya siri ya usalama wa nchi, na hicho sasa kitakuwa ni kitengo ndani ya jeshi la polisi. Kwa hivyo sasa, kuanzia sasa SNSA imevunjwa rasmi kabisa. Wafanyakazi wote wa SNSA watapelekwa katika idara mbalimbali za serikali na jengo hilo litaanza kutumiwa rasmi kabisa na jeshi la polisi. IGP utaangalia kama utaanzisha kitengo kipya ndani ya jeshi lako la polisi ambacho kitafanya kazi kama SNSA. Utanijulisha na tutashauriana nini cha kufanya pia. Kazi zote ambazo zilikuwa zinaendelea pale SNSA zitakabidhiwa kwa jeshi la polisi rasmi kuanzia sasa. IGP utazungumza na mkurugenzi na mtapanga namna vile ambavyo mtakabidhiana idara hiyo ya SNSA. Alizungumza vile Mheshimiwa Rais, na mkuu wa jeshi la polisi nchini alisimama na kisha kupiga saluti. Kwa leo nafikiri maelezo ni hayo tu, lakini tutaitana tena wakati mwingine mara baada ya maombolezo kumalizika na tutazungumza mambo mengine kwa ukubwa zaidi. Kuna yote labda atakuwa na swali? Aliuliza vile Mheshimiwa Rais. Rais pamoja na IGP walielekeza macho yao kwa kina Mathayo. Hakuna swali lolote la Mheshimiwa Rais. Tumekuelewa vizuri kabisa. Mathayo alijibu vile. Sawa, kama hakuna swali basi mimi nimemaliza kwa leo. Nawashukuru sana kwa yote mlioyafanya kwa nchi yenu, na kwa sasa mpumzike na muendelee tu na majukumu yenu mengine ya kujiletea maendeleo nyinyi wenyewe. Tunashukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutusaidia kutua mzigo huu mzito ambao tulikuwa tumeubeba. Tunakutakia kila laheri katika kutekeleza majukumu yako ya kuongoza nchi yetu. Nashukuru pia Bwana Mathayo. Alizungumza vile tu Mheshimiwa Rais na kisha akainuka. Alifungua mlango na mara moja walinzi wake tayari walikwisha fika na kisha aliondoka. Mzee, pia tunashukuru sana kwa hili ambalo umelifanya leo kutukutanisha na rais. Tunakwenda kujipanga na kukusanya kila kitu, alafu tutakujulisha kusudi tuweze kukabiliana kama ambavyo rais ameagiza. Mathayo alikuwa anamwambia vile mkuu wa jeshi la polisi nchini. Basi sawa Mathayo, lakini pia naomba isichukue muda mrefu sana na kwenda kuandaa watu wangu kusudi pale ambapo tutakapopokea taarifa zenu basi tuanze kuzifanyia kazi mara moja, mambo yasilale kabisa. Sawa mzee. Na vipi kuhusu SNSA pia? Anako pia tutakwenda kufanya maandalizi ili kusudi tuweze kuikabidhi kwa jeshi la polisi vile vile. Pale ambapo mtakuwa tayari kwa makabidhiano basi mtatujulisha tu mara moja, wala usijali kabisa mzee. Sawa, nitafanya hivyo. Mathayo pamoja na Papi Gosugosu walitoka Ikulu, wakaingia kwenye gari lao na kisha kuondoka. Mara baada ya kutoka kwenye geti la Ikulu, Mathayo akaiwasha simu yake, ukaingia ujumbe wa maandishi kutoka kwa Ruby. Mkimaliza huko na marudini nyumbani mara moja kwa sababu kuna tatizo. Hivyo ndivyo ilivyokuwa nasomeka meseji ile ambayo Ruby alikuwa ameiandika. Kuna tatizo gani ambalo limetokea nyumbani? Mathayo aliuliza vile, halafu akampigia simu Ruby, lakini simu yake Ruby haikuwa inapatikana muda ule. Gosugosu, tuwahi nyumbani, naona kabisa kuna tatizo. Mathayo alimwambia vile Papi Gosugosu ambaye tangu ametoka Ikulu alikuwa kimya tu, hakuzungumza jambo lolote lile, kwa sababu alikuwa ni kama amechoka kwa kile ambacho rais alikuwa amezungumza. Mathayo alifungua sehemu ya kuhifadhia majina yake na kisha kutafuta jina la Patrick CK. Akampigia simu bwana Patrick. Halo kaka. Patrick CK, vipi habari za huko Arusha? Huko ni kwema kabisa kaka, lakini pia utanisema sana ndugu yangu. Sikufanikiwa kupiga simu nikupatia hongera kwa kuteuliwa kwa balozi wetu wa Tanzania nchini Brazil. Patrick, usijali kabisa kwa hilo. Basi sawa Mathayo, nitakuja lakini Dar es Salaam hivi karibuni, nafikiri nitakutafuta. Sawa, hakuna shida Patrick, lakini sasa nitakuvurugia ratiba zako kidogo bwana Patrick. Nilikuwa na tatizo na kuhitaji Dar es Salaam mara moja. Nitaangalia uwezekano kama nitapata helikopta ya kukodi kusudi kufuate Arusha mara moja. Nahitaji mpaka jioni ya leo uwe umeshafika huko Dar es Salaam. Alikuwa anazungumza pale Mathayo kwenye simu hiyo. Kwani kuna tatizo gani Mathayo? Ukifika bwana Patrick basi nitakueleza kila kitu. Basi sawa Mathayo, na mimi naanza kujiandaa mapema hapa ili kusudi pale ambapo utakapofanikiwa kupata helikopta basi niwe tayari kwa ajili ya kuondoka. Sawa basi endelea tu kujiandaa, nitakujulisha bwana Patrick. Alizungumza pale bwana Mathayo na kisha kukata simu. Patrick CK? Gosugosu aliuliza vile.
Ya, namhitaji mara moja hapa Dar es Salaam. Lakini Matayo, tulijiapiza kwamba safari hii ni sisi ama wao. Lakini inaonekana kabisa kwamba wenye nguvu wametushinda na kuchukua ushindi. Kusema kweli hii imenaumiza sana Matayo, alizungumza pale bwana Papi Gosugosu. Gosugosu, huu ulikuwa ni mpambano ambao uko na matokeo mawili. Matokeo ya kushinda ama kushindwa. Wamechukua ushindi lakini hawajatushinda. Pambano bado halijaisha. Pambano linaendelea. Ni wakati wa wamiliki kurejea. Unamaanisha nini kusema kwamba ni wakati wa wamiliki kurejea, Matayo? Utafahamu tu wala usijali, alizungumza vile bwana Matayo. Safari ya kuelekea nyumbani iliendelea tu kuwa ya ukimya mkubwa. Ndani ya gari kila mtu alikuwa anaonekana kuzama kwenye tafakari nzito kweli kweli kuhusu kile ambacho kimetokea huko Ikulu. Walifika nyumbani kwa Matayo ili kwa ofisi yao na kisha walishuka kwenye gari na kuelekea ndani. Matayo aligonga kitasa cha mlango wa ofisi yake. Mlango ulifunguka na kisha aliingia mpaka ndani kwa tahadhari kubwa, na huku bastora ilikuwa mkononi tu muda wote. Alimkuta Ruby alikuwa amekilaza kichwa kwenye kiti na huku alikuwa amelala tu. Ruby, Matayo alikuwa anaita vile, na mara Ruby aliposikia sauti ya Matayo akainua kichwa. Matayo, mbona mmeingia kimya kimya kama hivyo? Ruby aliuliza pale swali. Ulikuwa usingizini Ruby, ndio maana hujasikia wakati tunaingia. Oh sorry, nilikuwa nahisi uchovu sana ndio maana nikaamua kujilaza kidogo nikapitiwa na usingizi. Usijali, zimepita siku chache bila kupata usingizi wa kutosha, kwa vile wazi kabisa lazima utakuwa na usingizi. Vipi lakini habari za hapa na Zefa yuko wapi? Matayo alikuwa anauliza pale swali. Zefa yuko chumbani tu amejipumzisha huko. Vipi lakini habari za huko ambako mnatoka? Kabla ya kufahamu habari za huko ambako tunatoka Ruby, tuliupata ujumbe wako ambao ulituma. Ni kitu gani ambacho kimetokea hapa? Matayo aliuliza vile. Ruby aliinamisha kichwa chake chini kwa sekunde chache, alafu akataka kina Matayo aketi. Aliwaeleza kila kitu ambacho Zefa alikuwa amekifanya kwenda kumuua kabisa bwana Loksa kule ambako alikuwa ameenda. Matayo pamoja na Papi Gosugosu walimtazama tu Ruby kwa mshangao. Matayo, hivyo namwamini kweli Ruby hiki ambacho anatuambia? Gosugosu aliuliza pale swali. Ruby, tafadhali naomba tuambie ukweli kabisa. Zefa ambaye mimi namjua hawezi kabisa kufanya kitu cha namna kama hiyo hata mara moja. Inawezekana hamjamjua vizuri kabisa Zefa ni nani, lakini ukweli kabisa amefanya tukio hilo kama ambavyo nimewaambia, na mwili wa Loksa uko huko kwenye gari. Anaweza vipi kufanya jambo la kijinga kama hili Zefa? Hivi hakujua kabisa kwamba anatuingiza sisi kwenye matatizo? Matayo, I don't care ni mpenzi wako ama vipi, sijali ametusaidia vipi ama vipi. Mimi nakwenda kumfundisha somo kwamba anatakiwa kuwa mtulivu na kuacha mambo yaende kama ambavyo yamepangwa. Alikuwa anazungumza pale kwa hasira kweli kweli bwana Papi Gosugosu. Gosugosu, Matayo aliita vile, lakini tayari Gosugosu alikwisha ufungua mlango na vilisikika vishindo. Alikuwa anakimbia kuelekea chumbani kwa Matayo ambako alikuwa Zefa. Matayo naye alitoka mbio mbio kumfuata Gosugosu kule ambako alikuwa anaelekea. Gosugosu ambaye alikuwa na hasira kweli kweli mithili ya mbogo majeruhi, aliurukia teke mlango wa chumba cha Matayo na kisha ukafunguka. Zefa ambaye alikuwa amejilaza kitandani alishtuka kweli kweli kutokana na kishindo kile cha mlango kupigwa teke. Aliinuka ghafla, lakini kabla hajafanya lolote akajikuta alikuwa amekusanywa na mikono yenye nguvu ya Gosugosu. Vipi, kwani kuna kitu gani ambacho kinaendelea? Aliuliza vile Zefa kwa kutumia lugha ya Kiingereza, lakini kabla hajajibu chochote alipigwa kichwa kizito kwelikweli na Gosugosu ambacho kilimpeleka sakafuni na kupoteza kabisa fahamu. Bwana, simulizi yetu kama unavyoona imerejea kule kule ambako tulikuwa tumeishia katika msimu wa 4 episode ya 13 kama sio 14. Tunaendelea pale pale ambapo tulikuwa tumeishia. Gosugosu amepatwa na hasira kweli kweli mara baada ya kujua kwamba Zefa alikwenda kumuua Loksa. Mimi naitwa Felix Mwenda, sehemu ijayo itakuwa ni sehemu ya 6. Kumbuka kwamba hizi ni kumbukumbu ambazo Matayo mara baada ya kuachana na Vivika alikuwa anakumbuka miaka mingi iliyopita, ilikuwa ni miaka 9 iliyopita.